Mkuu wa mkoa, kwanza ndugu yangu nikupe pole na nikupe hongera kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta wewe mkoa huu wa Arusha. Ndugu yangu, kero tulionayo kwenye kata jirani ya Musa, tuna kero ya maji ya RUWASA iliyotoka Ngaramtoni kuja kwenye ile kata na kata ingine hii ya wapi hapa Kisongo. Ndugu yangu, mabomba yaliyowekwa kwenye ile kata, maji ikiwashwa tu mashine, mabomba yote yanapasuka. Mama alisema kwa kauli yake, nimewasikia wamama na nitawasaidia kuwatoa ndoo kichwani. Wamama walioko kwenye ile ukanda wetu kwenye kata yetu ya Musa, ndugu yangu, bado wanabebana na swala la maji. Na kuomba ndugu yangu tusaidie.
Haya, na mtu wa maji yuko wapi? Watu wa maji wako wapi? Ni wewe? Haya, hebu chukua microphone. Haya jamani, tusikilize tupate majibu ya maji basi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli kwenye kata ya Musa kuna mradi wa Likamba ambao ulianza utekelezaji mwaka 2013-14, lakini mradi ule ulisimama takribani miaka 4. Mnamo mwaka 2022
Weka microphone vizuri basi.
sisi RUWASA tulivyoingia tulifanikiwa kuweka mradi vizuri na maji yakafika kwenye tenki. Sasa kutoka kwenye tenki baada ya kuanza kwenye vituo, ile miundombinu ambayo ilikuwa imelazwa muda mrefu ikawa inapata hizo changamoto za kupasuka. Kwa hiyo sisi kama RUWASA, kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wao wanaendelea kupata maji, tulikuwa tunaendelea kukarabati kidogo kidogo ili wananchi waendelee kupata maji, na bado tunaendelea kufanya ukarabati, na hata bajeti ya mwaka ujao tumetenga fedha milioni 100 kwa ajili ya kuendelea kuukarabati ili wananchi waendelee kupata maji.
Haya, umesikia ndugu yangu?
Mheshimiwa mkuu wa mkuu, nimesikia. Ni unajua kilichonifanya nisimame mbele yako kukuomba hii nafasi kwa ajili ya hii swala la maji. Kuna siku mheshimiwa mbunge alifanya ziara kwenye ile kata na tukamuomba na yeye kama yeye kwamba afuatilie hili mradi wa hii maji, kwamba mbona serikali itoe pesa mingi namna hii ikatandikwa mabomba chini mafeki, hela maji zinamwagika, pesa zinapotea, kwa nini inakuwa hivi? Ndio maana nimesimama.
Mabomba aliwekwa lini?
Mabomba yanayosumbua na kupasuka mara kwa mara ni ya mwaka 2013-14. Manake ni ya miaka mingi wakati mradi umesimama. Lakini kuna mabomba ambayo tuliyaweka ya kutoka Ngaramtoni kuleta kwenye tenki, hayo yanafanya vizuri, lakini yanakuwaga na changamoto ya kuachia kwenye viungo na yanaendelea pia kurekebishwa. Lakini mabomba yanayotusumbua sana ni yale yalokaa miaka mingi, yanaendelea kupasuka na tunaendelea kurekebisha na wananchi wanaendelea kupata maji.
Hiyo taarifa unayo?
Kwanza mheshimiwa mkuu wa mkuu, muulize hiyo mradi walikabisi. Hebu muulize tu hivyo kama walikabisi hata hiyo mradi.
Kwa sasa mradi tumewapa chombo cha watoa huduma ya maji ngazi ya jamii ambacho kinasimamia huo mradi kwa karibu kwa ngazi ya kijiji.
Naomba tufanye hivi. Kata ya Musa sitakuja. Ili haya maneno haya, kwanza nikija kwenye kata sianzi na mkutano wa hadhara.
Ndio. Ndio.
Naanza kukagua miradi.
Ndio.
Takagua barabara, takagua shule, takagua kama kuna kituo cha afya, tutakagua mradi wa maji, lakini pia tutaangalia mambo yote yaliyowekewa fedha na serikali ya Daktari Samia kwenye hiyo kata kama yanatumika inavyo.
Ndio. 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 Sawa sawa. Asante.
Alafu baada ya pale tunaenda kwenye mkutano wa hadhara.
Ipasavyo. Ndio.
Kwa hiyo tukifika pale akitoa haya majibu na mimi nimeshaona site pakoje.
Ndio. Sawa sawa.
Unajua ili uweze kupiga spana vizuri lazima uwe na upande wa kufunga. Spana si unafunga ile nati. Palipolegea unabidi uikaze, si ndio?
Uikasa ni kweli.
Ehe. Kwa lazima nijue upande wa pili kuna nini, alafu nikipokea kwako tunatwanga.
Asante. Ndio. Sawa sawa. Basi nikuombe basi jambo la mwisho, ni ombi hili ni ombi. Kuna mradi wa umeme ambao juzi hawa wa umeme wamekuja kwenye kijiji chetu, wakatuita, tukaenda tukawasikiza, wakatuambia mradi wa umeme popote pale itakapofika kwenye taasisi, wanufaika ni wananchi walioko karibu na ile taasisi. Kuna umeme basi ulioletwa juzi.
Ndugu yangu, majina yao watu ndio hawa. Ni nguzo moja moja tu, moja moja tu ingie kwenye manyumba yao. Nikawaomba, kwa nini tu? Maana mimi hapo ni kiongozi, katibu mwenezi wa kata hiyo ya hiyo kata. Kwa maana hiyo wananchi wanatukimbilia na sisi kutuomba. Kwa maana hiyo mkuu wa mkoa, kupitia nafasi yako, Nimuombe, nikuombe utuombee.
Kwa hiyo kuna watu wa umeme hapa? Ah, wewe.
Ndio.
Usiongee, mwenezi nao unaongea sana. Haya, mwambie hayo maneno yeye.
Unasikia mamangu? Hawa ni wananchi ambao kuna umeme mmeleta juzi kwenye taasisi mbili za kanisa. Hawa wananchi wako karibu na ile taasisi. Kwa maana hiyo walivyoona mmefikisha tu umeme pale kwenye ile kanisa, hamjaweza kuwafungia umeme, basi na wao wakaja kwangu wakilia, jamani Loti Mwenezi, hebu nenda ukatuombee.
Alafu ngoja kwanza, ngoja.
Ndio.
Ulivyokuwa unaongea na mimi mbona ulikuwa unaongea hivyo?
Nilikuwa sasa umenipa Naam.
Unajua mwenezi.
Sorry basi, sorry basi. Sorry.
Ana mwanya mwanya wewe. Yaani mimi kanikomalia kweli wananchi hawa. Kafika mwenye umeme, unajua pale wale wananchi. Haya basi mpe microphone atujibu.
Mheshimiwa, ili nimelipokea, tutawapatia huduma ya umeme.
Haya, mtapata umeme. Na mimi nikija kwenye kata nitakuja kuona hao wananchi waliounganishiwa, sawa?
Sawa sawa ndugu yangu. Karibu sana.
Haya.